Bwana, kwamba ni Kingunge Ngolimilu au bado namba D inasoma.
Habari ndio hiyo. Yaani mimi naona kama bado namba E, namba E mpya kabisa.
Hapo almost tukupe kama miaka mingapi hivi?
Nafanyaje?
Maana tumeona leo uko peke yako. Umekata keki mwenyewe na umekula mwenyewe. Hatuja kuona ukiwa na partner pembeni.
Hao wengine maisha yetu tunayafanya sisi, kuna vitu vingine huwezi kusema kwa watu. Sio lazima, maana watakujaji mpaka watakutukana. Sasa nini kutukanana kwenye dunia? Ndio maana kwenye mitandao inaingia na ya kwangu. Kwa mwenye kutukana nitukane mimi. Akiniweza nitukane, akiniweza live nifuate live. Ili tujibizane kama mimi naye, kama ataniweza, yeye aseme pale mimi niseme hapa. Kama hizi kuna mtu anakusema kwenye mitandao moja kwa moja maana yake anakuogopa. Aje live live. Yeye aseme kwa mimi niseme hapa. Yaani kwa kifupi kwamba kila mtu maisha yake duniani. Mwingine anaamua kutoa mambo yake live, mwingine anaamua kuyaficha. Kama mimba Mwenyezi Mungu anavificha Mwenyezi Mungu kwenye tumbo. Hatutoi mpaka mtoto anapoamua kumtoa. Basi sisi binadamu tufiche mambo kama kanzu nimevaa kama dira. Tunajiangalia tunavyofanania. Unaweza ukavaa kitu kama umevaa dira ah. Lakini najua nivae kitu gani nionekana. Maana kama kwa mwana Singeli watushukuru. Yaani watushukuru sisi tumefanya muziki wetu umewapa njia yao kupata mafanikio. Watushukuru kwenye hilo. Dulla Makabila, mdogo wangu D-Voice. Nani mdogo wangu nani yule nampenda yule. Ukisikia chochote kunihusu Seneta Kilaka, mdogo wangu yule nani Dogo Balaa, mjue kabisa mnaimba Singeli, lakini muziki wa Singeli ni muziki wetu sisi. Nyinyi mmeuchukua mmeutumia. Na kweli binadamu tumia fursa. Kama mimi kibao wakati wanaimba watu wangapi? Lakini mimi nimeamua kukichukua nikakipiga kibao kata model, leo mimi natamba. Hakuna mtu asijua MZEE wa Ngenga nani.
Sawa. MZEE wa Ngenga, we ni mtu wa mjini na kama ambavyo tumeona shughuli yako leo, watu wamekutunza, mnatunzana. Leo nakutunza wewe 200,000, nikija kwenye sherehe yako nakutunza 400,000.
Jua sasa kauliza swali huyu mnafiki mbea huyu.
Story inayotrend sasa hivi ni kuhusiana na Bona. Watu wanamchamba sana Bona kwenye mitandao ya kijamii kwamba yeye alitunzwa, mwisho wa siku ya kwenda kutunza na vitu kama hivyo. Neno lolote.
Mimi neno langu kubwa nikwambieni kitu. Kwenye hili umeniuliza, afu huyu maswali yake mimi namkubali sana. Ila kwenye hili unanitafutia ugomvi, lakini sijali. Niseme kitu kwa kifupi, Bona amekosea. Mimi deni langu mimi na wewe. Kwani tukakamatwe sie? Mimi tunadaiana, tumalizane mimi na wewe. Wanakamatwa wengine kwa nia ipi? Sababu ni nini? Niwaambieni kitu, chuki binafsi, roho mbaya inatokana na mtu kuwa tu hajiamini kwenye dunia. Umeamua kuingia kwenye mchezo wa kutunzana. Nimekupa 100,000, nipe 200,000. Nimekupa 200,000, nipe 300,000. Nimekupa 300,000, nipe 400,000. Ndio michezo yetu mjini. Kama huiwezi acha. Leo unapokuja kumpeleka mwenzio angemfuata kitasa wake tu akamalizana. Ukiwa umeenda polisi, nini kama sio kudhalilishana? Binadamu tunasaidiana. Hujui atakusaidia nani? Mie Bona rafiki yangu, saiba wangu, namjua Hussein ndugu yangu, saiba wangu. Tunapendana, tunajuana. Lakini kwenye hili ame go step, amekosa, amekosea. Yaani kusikia watu wamekamatwa kwa sababu deni la fulani na fulani, hayo ni makosa. Kwa maana mtu atakuja kunitoa mimi, atanitoa na hela. Ile hela anatoa mtu wangu mimi, pengine kwa ana mgonjwa anaumwa, anakuja kunitoa mimi polisi. Sio kitu kizuri. Polisi sio sehemu nzuri. Uwe na makosa ya haki, lakini kusababishiwa na mtu sio nzuri. Mimi binafsi nakwambia ukweli, mimi mchezo wa kutunzana nimo. Naangalia sura ya mtu. Nikiona mwenzangu bandidu sana, utakuja kuniadhiri siku moja, siingii kwenye huo mchezo wa kutunzana. Mimi nimo. Na umeona milaki ilikuja kutunzwa pale. Nimetunzwa mimi mtu mmoja na irejesha kwa wakati, sina wasiwasi. Sio shida zangu, nishavuka, sina wasiwasi. Sijarogwa.
Wanasema kipindi ambacho Bona wa Moto kwenye sherehe zake mlikuwa mnaenda mnafurahia wote. Sasa hivi haya majanga yametokea, wote mmemkimbia, mnaanza kumchamba sasa hivi kwenye mitandao.
Mie simo. Mie simo. Mie mnanijua. Mimi titi for tati kote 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 nipo. Unanijua Niki. Mie kote kote nipo. Sichagui, sibagui. Ila mtu akinivuruga ndio nakuwaga mgomvi. Maana mimi kwenye dunia hii, kwenye au niseme Tanzania, wakunishinda mimi sijamuona bado. Hela sina, mimi maskini tu kama maskini wengine. Sina lolote.
Swahili halisi.
Lakini Mswahili mimi kwetu Tandale. Tena Tandale yetu sisi ndio Tandale uko anakupua simu alafu anakuuzia wewe mwenyewe ulioibiwa. Sehemu nilikuwa nakaa mimi Tandale yetu sisi wanakuibia simu alafu anakuuzia wewe mwenyewe. Kwa hiyo manake usela wa kwetu, uhuni wa kwetu, mambo ya kishenzi yote yako pale.
Tumestaafu sasa hivi watu wazima mastaa tena. Akina Diamond tumekata ndani, tunajuana. Kwa hiyo mtu anibabaishe kwenye mji huu. Ndio maana nakwambia mimi chelewe nimo, lakini angalia na sura. Hakuna kunisumbua kwenye dunia hii.
Kwani deni lilikuwa la shilingi ngapi sasa mpaka kufikishana mambo ya polisi?
Kuhusu deni sitaki kujua, maana pengine wamezungumza uongo, watatulopoka wakatufunge. Maana mambo ya polisi sio mazuri.
Au kutunzana watunzanaga shilingi ngapi wala watunzanaga mapesa ya kiasi gani?
Yaani okay, nikwambie kitu, sisi wengine wewe sisi wa 500,000 600,000 tuacheni. Kwa wenzetu kuanzia milioni 10 kwenda mbele tuache kama walivyo. Sisi zetu ndogo ndogo.
Okay, Mzee wa Ngenga, kwa kumalizia tumeweza kuona leo umezindua bendi yako. Je, unataka kuahidi nini mashabiki zako?
Mimi siko kuahidi, watu wananijua.
Baraa.
Mimi siwaahidi watu, mimi watu wananijua. Wanajua mimi nani. Mimi nikisimama jukwani kazi ninayofanya watu wananijua. Siachi nyimbo. Siachi wimbo wowote. Mimi nyimbo za taarabu naimba, singeli mimi naimba, nyimbo za dance mimi naimba, sichagui wala sibagui. Mimi nyimbo yote naikalia mbele ndo naimba hiyo hiyo. Nampiga kinanda wangu Amuri Maguru yuko vizuri, akitandika mimi naimba. Kukataliwa kubaya, mwacheni ababaike. Kukataliwa kubaya, mwacheni ababaike. Hata mkijisifi naamua nafanya kitu changu, mtu akiwa nimemsema shauri yake. Lakini lengo na dhumuni watu kupata burudani. Swala la burudani mimi ndio kipaji changu.
Na tumeona Diamond anapenda sana, anavutiwa sana na aina muziki ambao unafanya. Tutegemea hata siku moja ushawahi kumshawishi labda kufanya naye kazi?
Mimi Diamond nitafanya naye tu.
Ushawahi kuongea naye hata siku
Yaani nini? Diamond? Diamond mimi nitafanya naye siku moja lolote. Kuhusu swala la sanaa Diamond Platnumz mimi nitafanya naye tu. Kwa sababu kwanza Diamond hajarogwa. Alafu Diamond sio mtu mwenye chuki. Nani anafanya?